Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba uliweza na kulala vizuri, ukaamka ukiwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na pia ukaweza kumshukuru, maana imegharimu tu mkono wake, nguvu zake kukuamsha ama kuamka kwako katika uso wa dunia asubuhi ya leo. Usije ukaona tu ni kama tu ni kawaida kuamka kwako katika uso wa dunia, bali tu inagharimu tu mkono wake, neema zake. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru kila wakati. Pia ninatumai kwamba wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuweze na kubarikiwa pamoja, tuendelee na kubarikiwa pamoja kwa wiki yote. Na pia nina furaha kukujulisha kwamba kuanzia leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani. Ni kanisa ambalo liko katika uongozi wa Iveti Pastorate Machakos Sub-Headquarter. Tutakuwa pamoja naye kuanzia hii leo ili tuendelee na kubarikiwa na pia kuanzishiwa siku yetu kama imebarikiwa kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Nahodha wako kama kawaida ni Pastor Lucy Michael, nikikwambia kwamba karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, hamjambo tena, nami pia sijambo. Naomba ili tukaweze kuomba kwa ajili ya wazo la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kibali cha uhai ambacho umetukirimia kuwa nacho asubuhi hii njema. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru manake umetujalia kuwepo. Pokea sifa na utukufu ukiwemo katika kiti chako cha enzi. Tunaziungama dhambi zetu zote, makosa na hatia kwako, ukatutakase katika jina la Yesu Kristo. Maana najua ya kwamba kwa kutenda, kwa kuwaza, hata kwa kuenenda, Mwenyezi Mungu tunaenda kinyume na mapenzi yako. Takasa dhambi zetu kila mmoja wetu aliye mahali hapa na anayetutazama siku ya leo. Baba, tuache ukatusafi ili ukawe pamoja nasi katika mambo yote ambayo tutakayoyafanya siku ya leo, na katika wazo la siku ya leo likaweze kutujenga kimafikira, kimawazo na hata kuenenda kwa maisha haya. Baba, tukushukuru. Tangulia mbele zetu hadi mwisho wa kila jambo, tukushukuru. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii ya leo ambayo ametujalia kuwepo na akatuamsha ili tuweze kuona mambo ya siku ya leo, na akatupa uhai wa siku ya leo ili tuweze kuwa na siku njema. Kwa ajili ya siku ya leo, naomba ili tukaweze kusoma maandiko matakatifu ya Mungu yatakayotuongoza siku ya leo, ambapo yanatoka katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 16 na huo wa 17. Zaburi 55 mstari wa 16 hadi mstari huo wa 17, na nitasoma kwa utukufu wa jina la Bwana. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na hadhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ambapo Daudi aliweza kuwaza na kuwazua kuhusu kumwita Mungu ama kujitia katika moyo wa maombi na jinsi ambavyo twastahili kuomba kila siku, na tukiwa katika hayo maombi na tukiwa katika hiyo safari ya maombi ya kila siku, Daudi alisema ya kwamba yeye mwenyewe atajifunza jinsi ya kumwita Bwana. Kwa sababu kumwita Bwana, vile ambavyo tunasema wakati mwingine naweza kutumia mfano, wakati tunapoenda hospitali, tunaelekea hospitali, kila mmoja anaenda anapewa maelekezo ya daktari. Daktari anasema kwa ajili ya kuugua uliko nako utaweza kumeza dawa mara tatu. Naye Daudi alipoketi chini na kufikiria na kuwaza, aliona ya kwamba hata kumwita Mungu kunastahili kuwa, ijapokuwa tunamuita mara nyingi kila wakati, lakini kuna formula ya kumwita Mwenyezi Mungu. Akasema ya kwamba ataanza kumwita Mungu na njia tatu ama mara tatu kwa siku.
Ili akiweza kukosa kumwita Mungu, hata akose kumwita Mungu hapo katikati ya siku, lakini ana maombi yake yaliyo na mpangilio. Maombi yake, mpendwa mtazamaji, naomba nasi tuweze kujifunza jinsi ya kumulilia Mungu na kuleta maombi yetu mbele zake mara tatu kwa siku. Alisema ya kwamba maombi ya kwanza ni yanaanza jioni, wakati ambapo alikuwa anaelekea kulala, kwa sababu hakujua ya kwamba aelekeapo kulala usiku jinsi usiku utakavyokuwa, kwa maana usiku mtu huwa hajisikii. Akasema ya kwamba maombi yake ya kwanza yataanza jioni, ambako ni wakati wa kwenda kupumzika. Wakati wa kwenda kupumzika unastahili kumwomba Mungu na kumlilia Mungu ili akaweze kuwa pamoja nawe na familia yako, ili akaweze kuwalinda usiku wote, maana si jambo la kawaida kulindwa na Mwenyezi Mungu usiku mzima. So akasema ni vizuri aanze kumwomba Mungu masaa ya jioni. Hivyo maombi yako yaanze kuyatilia maanani, uanze maombi yako kuanzia masaa ya usiku. Akasema maombi yake ya pili ama formula yake ya pili ya kuomba ni masaa ya asubuhi. Ulipolala na ukajipata umelala mpaka asubuhi, ukakesha, ukaamka asubuhi. Alisema ya kwamba maombi ya pili ni ya kuomba wakati wa asubuhi. Unaomba wakati wa asubuhi kwa nini? Kwanza unaomba asubuhi ili umshukuru Mungu kwa usiku mzima aliyokulinda. Unaomba asubuhi ili Mungu akaweze kuwa mlinzi wako mchana mzima. So akasema maombi yake ya pili ni ya asubuhi. Na maombi ya asubuhi unaomba mambo yale ambayo ulikuwa umeomba usiku na ukaona yametimilika. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. So maombi ya pili ni ya asubuhi. Ni ombi langu ama ni swali kwangu? Mimi huwa natanguliza maombi yangu usiku ama huwa naita familia yangu tuweze kujikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu usiku? Maana ulimwengu tulio nao umeanza kuharibika. Dunia tulio nayo imeanza kugeuka geuka. Na ni vizuri kila mmoja ajue ya kwamba ni vizuri kujiekelea katika maisha ya maombi. Akasema maombi yake ya pili ni ya asubuhi. Alipokaa chini akasema hayo hayatoshi. Hapa katikati kuna masaa mengine anastahili kumwomba Mungu ili masaa yaliyosalia yakaweze kuwa ya Mwenyezi Mungu na Mungu akamlinde na akamsaidie. Akasema ya kwamba maombi ya pili ni ya mchana katikati ama adhuhuri. Mchana katikati ni wakati wa saa 7, saa 8, hapo unamuomba Mungu. Kwa sababu kuna masaa yamesalia ya jioni, unamuita Mungu, unamuomba Mungu, unamwambia Mungu, masaa ambayo yamebakia naomba niwe pamoja nawe. Masaa ambayo yamebakia naomba utukufu wako uandamane nami na familia yangu. Masaa ambayo yamesalia naomba ili tuwe pamoja nawe, niandamane nawe Mwenyezi Mungu mpaka jioni, ili nao wakati wa jioni ukifika nikushukuru. Kwa hivyo ni kumaanisha nini, mpendo mtazamaji wa Undugu TV? Unafaa kujikaza katika maombi, unafaa kujikaza katika kumuita Mungu, na unafaa ujikaze umuite mara tatu. Wakati mwingine tunasema kuna mambo tunayoyafanya mara tatu kwa siku. Hata wakati mwingine tuna mambo mengi yetu ya mpangilio wa siku. Hata kukula, hata wakati wa kula tuna chakula tunakula asubuhi, tunakunywa chai, tunakunywa na vitafunio, na mpangilio wa pili ni wa saa 7, tuna kula chakula cha mchana, tunakula ambacho tumeandaliwa cha mchana, na pia usiku tunaenda tunakula. Hivyo hivyo ambavyo tunaweka mambo yetu ya kujitengeneza miili mara tatu kwa siku, hivyo hivyo nasi twastahili kuomba mara tatu kwa siku. Nilikuwa ni ombi langu na nilikuwa naomba vizuri ili tukaweze kukumbuka hayo mambo yote na huo mpangilio tukiwa nao na tukisaidiwa na huo mpangilio tutatenda yaliyo mapenzi yake. Kwa hivyo wakati huwa naona vizuri Waislamu ni kama wametushinda kidogo, kwa sababu Waislamu huwa wana masaa 7 zikifika mahali ambapo zimefika, unawapata mahali ambapo wamesimama ili wamuite Mungu wao. Imani yao ni thabiti, imani yao ina msimamo sana. Na hivyo basi nasi hata ukiwa katika safari jikumbushe masaa ya mchana yakifika, asubuhi ukiamka, wengine tunaomba tukianza safari na zikifika saa 7 unasahau, ni kana kwamba ni lazima ukumbuke Mungu tena saa 7, ni lazima umkumbuke tena Mungu masaa ya jioni. Hivyo hivyo ambavyo tunaweka mambo yetu mbele, kipao mbele, ni hivyo hivyo naomba nasi katika jitihada za maombi tuweze kujitahidi na kuomba mara tatu. Kwa sababu ya nini?
Wakati unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, mangumu ulio nayo ya familia, mazito ulio nayo ya familia, mazito ulio nayo ya kazi ya Mungu, Mungu huenda atatenda. Nakumbuka wakati ambapo unachukua muda wa kula, unakula vizuri na unaketi chini, unajiandaa vizuri, unakunywa chai, unachukua na vitafunio. Ausahau saa 7 kuna kukula. Sijaiona mtu mwenye anasahau saa 7 ni wakati wa kula. Hata wakati mwingine unapata nafsi zetu za mwili zatukumbusha ni wakati wa kula. Zikifika saa 7 unajipata mwili unakwambia ni lazima utake chakula, kwa sababu mwili umeumbwa wa kukumbuka mambo. Ikifika usiku unajipata mwili unahisi njaa pia, usiku unakula. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ninaomba vile ambavyo na ninasisitizia, unaweka alama ya kusisitiza hapo, vile ambavyo unakumbuka mambo hayo mengine mara tatu kwa siku, kumbuka hata kumuita Mungu na kumuomba mara tatu kwa siku. Bwana Yesu awabariki na awainue mchana mzima, ushinde pamoja na Mungu. Na kama ulikuwa una huo mpangilio, naomba ukauweke. Acheni tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu uliloliweka kinywani mwangu. Usemi wako umeisha nami nimenyamaza. Mchana mzima shinda pamoja na mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na sisi wote ukatuinue kiwango kwenda kingine. Tunakuomba kwa ajili ya neno lako, wazo lako la leo limetufunza jinsi ya kukuita na kukuomba mara tatu kwa siku. Siku yaanza usiku ambapo ni jioni, na tumekumbushwa kwamba na Daudi tukumbuke kuomba jioni, tukumbuke kuomba asubuhi, tukumbuke kuomba na hata mchana. Baba, fuatilia neno lako likatusaidie wakati tunapokuita, ukatende sawia na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Jinsi ya kumwita Mwenyezi Mungu ama kumuomba. Tumeweza na kufundishwa kuna maombi aina tatu, na hayo maombi tukiweza na kuyazingatia, tukiweza na kuyafuatilia, hakika maisha yetu yataweza na kubadilika. Hakika baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza na kuzipokea. Hakika neema ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu yetu kila wakati. Tumejua kwamba kuna maombi mara tatu kwa siku. Maombi ya asubuhi, ambapo ninaamini kwamba uliweza na kuomba, na kama huwa unasahau, kumbuka na uone kwamba kuna haja ya kuomba asubuhi, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kupiana siku yako mbele zake, kujipiana mbele zake, kujitamkia baraka katika siku yote, ili akaweze na kuwa pamoja nawe na akaweze na kukubariki. Tukaweza na kujua kwamba kuna maombi mengine ya siku, ikiwa tuseme tu ikiwa katikati ya mchana, omba Mwenyezi Mungu, mshukuru kwa masaa yale ambayo yameweza na kupita, akaweza na kukulinda. Na kuna maombi mengine ambapo ni ya jioni, ukiwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, maana siku yote amekuwa pamoja nawe, yale yote ambayo uliweza na kuyapeana mbele zake asubuhi na hapo mchana umeweza na kuona akikutendea. Hakika umeweza na kuona ukiwa umemaliza siku yako ikiwa imebarikiwa, ukiwa unaendelea na kuona wema wake na kujipiana mbele zake, ili usiku wote, hata kama kuna mambo ambayo shetani alikuwa amepanga yasije yakafaulu wakati ambapo umelala. Unaita Mwenyezi Mungu, ulinzi wake ukawe juu yenu, juu yako. Hivyo basi tukumbuke kila wakati kuomba mara tatu kwa siku, ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Pasa barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo fundisho Mwenyezi Mungu na kuongezee zaidi. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na atembee pamoja nawe, na tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.